Nitazungumzia vile vilevi ambavyo labda wengi wanasema sisi tumeokoka na hivyo. La hasha. Angalia vilevi vya bangi. Sasa hivi bangi inavutwa dhahiri shahiri, hakuna ambaye asiyejua wapi hapavutwi bangi. Miaka ya 70, mwisho miaka ya 80, bangi kwa Tanga yavutwa mfereji huo hapo Ngamiani nyuma peke yake. Lakini leo maskani zote za bodaboda zavutwa bangi. Angalia vilevi vya mirungi. Mrungi ambao katika nchi yetu umepigwa marufuku, ni haramu wanavyosema. Lakini angalia unavyoliwa mrungi kushinda Mombasa ambapo ni halali. Mrungi leo hapa ni ghali kushinda Mombasa ambao ni halali. Mrungi leo ambao leo utaliwa na kesho utaliwa kupita kiasi. Washikwao na makosa ya barabarani, usalama barabarani, ya magari, pikipiki na nini, ni wengi mno kuliko wanaoshikwa na mirungi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fin nar. Ikhwatu fil iman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma lakal hamd yawma an kafara an-nasu wa arshadtana lil islam. Allahumma lakal hamd yawma an dhalla an-nas wa hadaytana lil iman. Rabbana lakal hamd sirran wa jahran wa dawman wa karran wa shi'ran wa nathran. Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, tuko katika siku tukufu, Yaum al-Hajj al-Akbar, siku ya hija kubwa. Wa huwa yaumun nahr, nayo ndio siku hii ya kuchinja. Imeitwa hivyo kutokana na wingi wa matendo ya hija na matendo ya ibada yanayopatikana ndani ya siku hii. Waislamu, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kusikia raha, siku ya kujiliwaza Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, tufurahi na tusikie raha kwa siku yetu hii. Hakika furaha yetu na raha yetu katika siku hii ni miongoni mwa ibada ambazo tutalipwa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna a'dhama al-ayyam 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yaumun nahri wa yaumul qarr. Hakika katika masiku matukufu mno mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ni siku hii ya kuchinja, wa yaumal qarr, na siku ya kesho ambayo mahujaji watakuwa wametulizana pale Mina. Kwa hiyo kila mmoja wetu na kila ambaye yuko chini yetu, basi tuhakikishe furaha hii inapatikana kwake yeye. Waislamu, siku yetu tukufu hii Ni miongoni mwa siku za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa siku zile ambazo zinajulikana ayyamul ma'lumat, na leo imehitimishwa katika siku za ayyamul ma'lumat, na tunaanza siku ambazo ni ayyamul ma'dudat. Zote siku hizi ni siku tukufu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezibarikia. Katika siku hizi ndiyo imewekwa ibada bora kabisa miongoni mwa ibada, nayo ni ibada ya hija. Ndani yake inapatikana kusimama katika mashair tofauti tofauti, ndani yake inapatikana salatul Idi, ndani yake inapatikana kuchinja vichinjwa vya mahujaji na vichinjwa vya wasiokuwa mahujaji, ndani yake inapatikana dhikrullahi wa talbiya, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii inadhihiri kuonyesha kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, bali na kumtii Allah na kufuata maagizo yake na kujitakasa na shirki. Waislamu, tauhidi pekee ndiyo inayoweza kumhakikishia binadamu amani katika moyo wake, katika nafsi yake, katika siha yake, katika kiwiliwili chake, katika biashara zake, uchumi wake na kila linalomhusu binadamu. Amani bila ya tauhidi haiwezi kupatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao wameamini na wala haikuchanganyikana imani yao na dhulma kubwa ambayo ni shirk. Inna shirka la dhulmun adhim. Ikiwa imani yao haikuchanganyikana na dhulma, kwa hiyo shirki ya aina yoyote, chembe ya shirki haikuchanganyikana na imani ya mtu, basi hao watu namna hiyo ndio watakuwa katika amani na hao watakuwa ndio walioongoka. Amani inayozagazwa na kuenezwa masikioni kwetu ni amani feki, amani isiyokuwa ya ukweli, kama ikiwa tauhidi hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeiacha, atakayeipinga, atakayekwenda kinyume na dhikri yake, na ndiyo tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ataishi maisha ya dhiki, na maisha ya dhiki ni ile maisha ambayo hayana amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie kutoka kwetu sisi na Waislamu wote ibada zetu na atusamehe madhambi yetu. Na vile vile Waislamu tujihadharishe hii neema tulionayo ya kuweza kukusanyika hapa kuswali swala Eid na neema nyingine kede kede ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, basi furaha ya leo isiwe katika furaha za kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe katika furaha ambazo ni za haramu, furaha ambazo ni za dhambi na upuuzi usiokuwa unafaa katika dini ya Kiislamu. Waislamu, kwa mnasaba wa leo, itakuwa si vyema kujiacha katika hali kama tulionayo. Kuna haja ya mabadiliko makubwa mno miongoni mwetu. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Isra aya 41, walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'an liyadhakkaru wama yaziduhum illa nufura, na hakika tumekushawabainishia katika hii Qur'an ili wapate kuonyeka, ili wapate kukumbuka, lakini haikuwa ni wenye kukumbuka au haiwazidishii hiyo, isipokuwa wengi ni wenye kuikimbia Qur'an. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rum aya 41 anatuambia, dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una.
Hebu tukae tutafakari aya hii, na ili uondoke nayo, hebu jenga katika kichwa chako surati Rum aya ya 41, kisha nakaipitie uifanyie kazi. Dhahara alfasadu, umedhihiri ufisadi. Ufisadi unaozungumziwa hapa ni ufisadi am, kama wanachuoni wa tafsiri walivyoelezea. Ufisadi wenyewe ni hali halisi inayotupata katika majanga mazito na mengineyo, ukame, mafuriko, mvua zisizokuwa na zinazoharibu, tabu ya maisha, ughali wa maisha, vifo vya jamaa vya wingi, achilia mbali na mengineyo ambayo yanatusibu Waislamu na wasio kwa Waislamu. Huu ndio ufisadi wazungumzia hivi. Umeenea sasa hivi. Leo tunapozungumzia masala ya uharibifu au majanga yanayotupata Tanzania, hatuwezi kusema kwamba sisi sio. Karibuni tu mafuriko yasiyokuwa na mvua na mafuriko ya mvua, vimbunga vilivyotuingilia katika nchi yetu, nchi ya jirani ukame uliokuwa umewaingilia, ikaja na mvua kubwa ambayo ikaharibu zaidi vilivyokuwapo. Waislamu, haya yote Mwenyezi Mungu anatuambia bima kasabat aidin nas, ni kutokana na machumo ya mikono ya watu, na si mengineyo machumo ya mikono ya watu zaidi ya maasi na dhambi. Waislamu, hali halisi sasa hivi inatisha. Ukiangalia takwimu za maovu yanayofanyika ndani ya nchi yetu, achilia mbali nje ya nchi, ni mambo ya kutisha kabisa. Leo hii kila uchao, fungua chombo cha habari ambacho labda ni chepesi kabisa, fungua gazeti, wale wanaoperuzi katika simu zao na sehemu nyingine za mitandao ya kijamii wanaona hali halisi. Kila uchao kuna mtoto wa kiume au wa kike amebakwa au amelawitiwa. Takwimu ambazo nazungumzia mwaka wa 2017 mpaka 2022, takwimu zilizosajiliwa, hawa wamesajiliwa tu kwamba wamebakwa na kulawitiwa watoto 75,787 Tanzania. Hebu jiulize. Bali kuna takwimu inayosema katika siku 60 wamebakwa watoto 20 katika mkoa wa Mara. Watoto 20 katika siku 60. Kila siku watoto watatu wanabakwa na kulawitiwa. Haya ndiyo machumo ya mikono yetu. Leo swala la liwatu limezagaa katika jamii yetu. Kwa nini? Ima itakuwa ni sisi wenyewe tumeliona ni swala kawaida, bali inawezekana na serikali ambayo haichukui hatua kubwa katika hili, kwa sababu kuna matukio karibuni 40 katika kata ya Chumbageni, inawezekana ya vijana watoto wadogo chini ya miaka 18, na hao si chini ya miaka 18 bali chini ya miaka 12 wamelawitiwa na kubakwa. 40 hawa, matukio yaliyokwenda kwenye vyombo vya sheria karibuni ni 5-6, na hayo 6 kuna baadhi hayana ushahidi wa aina yote, kwa hiyo yametupiliwa mbali. Sasa tujiulize, hao ni kina nani na sisi ni kina nani? Jamii sasa hivi inalalamika kwamba mauaji yamekithiri, mauaji kutokana na wivu wa mapenzi na mauaji yanayosingiziwa kutokana na akili, tatizo la akili. Si kweli, si swala la wivu wa mapenzi, si swala la upungufu wa akili, ni swala ambalo lafanyika kutokana na watu walivyojielekeza. Watu hawataki kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu. Wivu wa mapenzi haupelekei kuua, akili mbaya haipelekei kuua. Tumeishi sisi kabla ya sisi, wazazi wetu, babu zetu, mababu na mababu mababu, wivu ulikuwapo na hawala hautaondoka, lakini ifikie hatua ya kuua ni jambo zito mno.
Ifikie kwamba tatizo la akili ni jambo zito mno. Haya ndiyo yanatupeleka huku tunakupata majanga haya. Waislamu, angalia vilevi vilivyoenea katika jamii yetu. Nitazungumzia vile vilevi ambavyo labda wengi wanasema sisi tumeokoka na hivyo. La hasha. Angalia vilevi vya bangi. Sasa hivi bangi inavutwa dhahiri shahiri, hakuna ambaye asiyejua wapi hapavutwi bangi. Miaka ya 70, mwisho miaka ya 80, bangi kwa Tanga yavutwa mfereji huo hapo Ngamiani nyuma peke yake. Lakini leo maskani zote za bodaboda zavutwa bangi. Angalia vilevi vya mirungi. Mrungi ambao katika nchi yetu umepigwa marufuku, ni haramu wanavyosema. Lakini angalia unavyoliwa mrungi kushinda Mombasa ambapo ni halali. Mrungi leo hapa ni ghali kushinda Mombasa ambao ni halali. Mrungi leo ambao leo utaliwa na kesho utaliwa kupita kiasi. Washikwao na makosa ya barabarani, usalama barabarani, ya magari, pikipiki na nini, ni wengi mno kuliko wanaoshikwa na mirungi. Hivi hatujiulizi? Mafuriko, vimbunga na mengineyo yanayotupata na maisha magumu tulionayo, sababu yake ni nini? Bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili apate kutuadhibu kwa baadhi ambayo tumeyatenda. Baadhi, sio yote. Ingekuwa tunaadhibiwa kwa yote tuliyotenda, basi hapo kusingebakia mtu. Ndio katika hadithi alisema laula albahaim, kusingebakia, kama si wanyama basi tusingeletewa mvua sisi. Waislamu tumefikia hali mbaya, hali mbaya mno. Sasa mtu anaweza kusema kwamba wapo wema bado. Hapana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa hilo, anuhliku wa fina salihuna, hivi tutaangamia na miongoni mwetu wako watu wema? Bwana Mtume akasemaje? Naam, idha kathura alkhabath, ndiyo watu wataangamia itakapokuwa maovu yameenea sana, yamekuwa mengi mno. Na ndio ukweli huo. Leo hupiti barabara isiyo na mwanamke ambaye hakuvaa hijabu. Hauwezi kupepesa jicho lako usiangalie mwanamke ambaye hakujistiri. Wanawake ambao hawajistiri ni wengi mno. Imefikia mpaka wanaume sasa hivi nao wanavaa kaptura za kwenye mapaja. Sasa ni yapi haya? Waislamu, sisi tuliokusanyika hapa na wengine waliokusanyika kwingine, hii ni siku yetu sisi leo ya kubadilika. Hakuna mabadiliko yanaweza kupatikana katika nafsi zetu kama sisi hapa tutabadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishii watu walionayo. Haya mazito tulionayo, haya ya kuletewa viongozi wengine ambao wanatudhulumu, ambao wanatuua, ambao wanachukua mali zetu, ambao yote ni kutokana na sisi machuma mikono yetu. Hatuwezi kubadilishiwa haya kama sisi wenyewe hatutabadilisha katika nafsi zetu. Haitoshi hii kukusanyika kwenye Idi hapa, haitoshi, bali aondokaye na mguu wake hapa ahakikishe kwamba anaondoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sasa namuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaliyopita yamepita, nimepata fursa ya kuvuta pumzi, sasa hivi sasa nimuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi yawezekana. Waislamu, ni jukumu letu hili. Vizazi vyetu vinaangamia. Sote ni watu wa Tanga hapa. Kama mtu ataweza kupata nafasi ya asubuhi saa 12 akienda Bombo pale upande wa mwisho, kama unaelekea Mkonge, angalia vijana wanaokwenda pale kuchukua kupata madawa ya mesadoni. Nguvu kazi ile imepotea, na ni ndugu zetu wale, watoto wetu, wajomba zetu, kaka zetu wale, si jingine. Hakuna mmoja ambaye atasema mimi sina wa kwangu pale. Nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Tuliwafurahia walipokuwa wakienda wakipeleka kuchukua mzigo na kupeleka huku na kupeleka kule, wakipata mapesa, Tapatapa humu na unasema wenyewe kuenjoy. Matokeo yake ni yale. Sasa tusubiri matokeo ya mirungi na bangi, tusubiri matokeo ya riba. Narudi hapo, tarudi hapo kina mama ambao ni wake zetu, dada zetu, mama zetu, mabinti zetu, ndio wanaochukua mikopo ya riba na sisi tukawadhamini vitambulisho vyetu. Wao wanatangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake, sisi tunafurahia kula. Leo kina mama wanaathirika humu mitaani, apate rejesho la kupeleka katika riba. Matokeo yake nenda ukaone ufuska unaofanyika sehemu za pembe mbalimbali. Waislamu, fursa hii naitumia kwa kina mama, kwa wake zetu, kwa mabinti zetu, kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa mashangazi zetu, mama zetu wadogo na mama zetu wakubwa, warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao ndio dhamana kubwa ya watoto wetu, tutake tusitake. Muda mrefu ndio wanakaa na watoto wetu wakawafinyanga vile wanavyotaka. Matokeo yake ni haya tunayoyaona sasa. Sasa kama sisi hatutakaa imara, kama wao kina mama hawatakaa imara, hili jahazi limezama. Na ni mbinu inafanyika na maadui, lakini mbinu nyingine tunaifanya sisi wenyewe. Yawaje wewe wajua mkeo ukachukua mkopo wa riba ukafurahi kukaa ndani ya nyumba na mkeo? Waislamu, kina mama, toeni mno sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amewakuta nyinyi ni wengi katika moto wa Jahannam. Sasa fursa ya kujiokoa ni hiyo, kutoa sadaka na kuisimamia nyumba yako kama vile inavyotaka sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tuondoke hapa tukiwa na letu moja. Hili lililotushikamanisha hapa basi litushikamanishe katika mengineyo, katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, si katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.